Nisikilize bwana, we nipe namba yako ya simu alafu baadaye tuongee vizuri. Tia namba yako humu. Ah, alafu angalia visimu vyetu vinafanana kama mapacha vile.
Muuza maji, muuza maji maji.
Ewe mwanangu, umekuwa ukisikia ukubwa ndo huo, ukubwa upigiwi ngoma, ukubwa unakuja wenyewe. Yaani umenifurahisha, yaani moyo wangu mweupe kabisa, wala sina kinyongo na wewe. Umetuheshimisha sisi pamoja na familia yako. Sasa cha msingi na sekondari unatakiwa uanze kliniki mapema.
Asante mama. Alafu kuhusu kliniki hamna shida, nitaanza. Lakini sasa mpaka nimshauri kwanza mume wangu, imradi twende wote kwanza.
Yaani swala la mume wako sikushauri wala sishauriki. Kwa mumeo gani? Yule asoenda dobe katakata. Alivyokuwa mpuuzi ulifikia atakubali? Usisubiri mpaka mtu, si mumeo si kitu gani, wewe nenda kliniki mwenyewe ukaanze. Kwa sababu ukishakuwa na lio tu magonjwa mbalimbali nyemelezi yanakuja, mara UTI utasikia, oh, malaria, oh, mafua. Lakini ukianza kliniki mapema watajua namna gani ya kukusaidia.
Sikiliza, yani kukuaminisha kwamba mimi nakupenda, baadaye nikikupigia simu ukija pale nakupa bonge la gifti, utoamini.
Tayari.
Samani, lakini hujaniambia jina, ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Zoya.
Wow, kajina fulani hivi mwanangu, kama marage ya soya na mchele kitumbo, ukimix pamoja unapata kitonge fulani afu unakirusha hivi. Unyama sana oya. Baadaye nitakukall.
Sawa.
Kuna mtu mmoja alimbaga nyimbo hivyo anasema, lazia wangu wewe number one, nakupenda sana si utani, usisikie zindembwe za bikauye, maana yeye anachukia silani.
Sasa wewe mumeo umsubirie yule ninavyomjua mimi. Haya.
Yote kwa yote bado yule ni mume wangu. Kwa hiyo ni lazima nimshirikishe. Na nina imani kabisa hawezi kukataa. Ni lazima tutaenda.
Sikupingi kwa sababu wewe nakujua kwenye kushawishi. Madhari umeweza kumshawishi ile kwenda kazini. Najua hilo lipo ndani ya uwezo wako. Ila kama akikataa usimsubirie wala usimlazimishe. Wewe nenda, kwa sababu matatizo utayapata wewe, sio yule. Yeye yuko nyumbani kavaa suruali ndefu. Wewe tena matatizo unayo wewe, shoga yangu. Upo.
Ah mama, nimekuelewa. Ila lazima niende naye.
Akikubali mimi ndo ninavyopenda, hakuna shida. Lakini ninavyojua yule ndevu sina, lakini shikidevu utanishika. Ufanye uende kliniki. Kwa sababu hapo ndo ushakuwa shoga yangu tena. Ukoga kwa mwanamwali. Mwaliko kisha bi mkubwa shikamoo.
Haya.
Mama, kumbe Chris Bando ni kitonga hivi. Ujanja ni kuwahi. Ukiwa na line ya Halotel 10,000 unapata GB 10. 13,000 unapata GB 15.
Chris Bando ana namba 4, ila mimi leo nitakutajia mbili. 06 15 75 43 03 au 07 85 73 63 61.
Wewe usizime kamera. Bila kusahau bando hilo linadumu takriban miezi 8. Sisi tunamwamini.
Sisi tunamwamini.
Wewe unasubiri nini?
Unatuma pesa kwanza, kisha unaungwa bando kwa uaminifu mkubwa.
Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Nimemisi kupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona, unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi,
Unajisikiaje na hali?
zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti naziona, sikufichi Mungu wangu anakuona. Sawa moyo wangu ila umeniuma
Hapana, usiamke. Bado haupo sawa. Dokta yupo njiani anakuja. Najua kwa sasa una maswali mingi ya kuniuliza, lakini kipaumbele ni afya yako.
kucheza sasa.
Niliwapigia ila mitandio tu iko inasumbua. Sio mambo yako kwenu. Haya nabii. Ah. Sikutegemea kabisa kwa leo unaniambia. Haya mimi hata sitia hata neno. Ah, sina jinsi. Eh? Umwakadoko we. Haya.
Nani huyo tena?
Zoya huyo.
Kafika wapi sasa hivi?
Kagaili kurudi. Kasema anaongeza wiki moja mbele.
Yaani mimi nimekaa hapa muda wote na kazi ya kumsubiria yeye.
Wenzao wanavuna. Kama tunavuna huku namsaidia bibi, si kazi si kitu gani? Jua kali, mimaji kumsaidia kuteka bibi kisha kwa mtu mzima. Ndio huyo. Saizi kwa bibi yake huko wanakula visamvu.
Na nilijua tu huyo sio mjaji. Na ameshakutana huko na bibi yake. Sio kurudi leo wala kesho tena.
Na mimi nikaona nisitie neno. Maana sio mjua dada wenyewe, anaweza kanichamba hapo.
Vipi hawa? Mipango yako huko nyumbani? Maana waliniambia umepata dharura tukiwa hospitali.
Ndiyo, ni kweli. Nilipata dharura nyumbani. Kwa nikaenda, nimeshaweka vitu sawa na ndio maana nimekuja.
Oh, basi sawa. Alafu niliongea na baba yenu kuhusu kesi ya Mama G. Lakini akaniambia kwamba wewe umeongea na mwanasheria. Vipi? Anasemaje?
Ni kweli niliongea na mwanasheria. Akaniambia upelelezi bado unaendelea. Na pindi pale upelelezi utakapokamilika, basi atafikishwa mahakamani na atahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Na pia ameniambia kwa kuwa anatuhumiwa na kesi ya mauaji, hivyo hatopewa dhamana.
Da, namuonea sana huruma mama yangu. Kusema kweli nimemisi sana. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Shangazi pamoja na dada. Kuanzia sasa mtarajie ugeni muda wote ule. Maana mpenzi wangu amesema atakaje kuwaona nyie pamoja na baba.
Mpenzi wako?
Ndio mpenzi wangu.
Lini?
Muda wote kuanzia sasa atakuwa hapa.
Oh. Haina shida. Mwambie anakaribishwa.
Haya, huyo baba akija yuko wapi? Sijamuona tangia jana.
Mama. Wewe umjui sasa hivi?
Mume wangu sasa hivi kama mtu wa harakati. Kwa hiyo sasa hivi akiingia ndani ni kula chakula na kutoka. Sasa hivi yupo busy mwenye na harakati zake. Mtu ameshemisha.
Na mishemishe bidi awe nazo kweli. Ah, kila mvuna janga hula na wakwao. Sasa yeye janga lake ndio hilo. Ataila peke yake. Kwa upepe.
Hawezi kula peke yake. Atakula na mkewe.
Inabidi apambane sasa hivi. Awe kidume kweli kweli kwa sababu unatoka pesa. Kwa sababu una vitu vikanga vipya kujifungulia. Si vitenge, si mapempasi, kuna mipira, kuna mikokoro, wetu yote yanataka hela, tena hela. Sio masiara.
Mama bwana, mume wangu sasa hivi ni mpambanaji. Yaani kwa hilo sina shaka kabisa.
Mimi nashukuru kwa upande wake. Maana yake jinsi alivyonichamba juzi hapa. Alisahau kabisa kama mama yake. Si mgumba, hujazaa, si nitakufanya beni bati, nitafanya beni bati, si nitafanya chini mwanangu, nitamfanya kitu gani? Maneno kiba, sasa usichekelee tu. Furaha, kuna karaha. Kuna hela, kuna kitoto kingi kinauma usiku wa manane hospitali si kitu gani? Hapo mjiandae, mle na kuficha akiba. Maana yake wewe ndio unakutegemea wewe. Siku ya siku bindimu, bindimu, bindimu. Twende kuna hospitali kuna uchungu unauma.
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simoni, unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo
Bado mwili wake haujakaa sawa kwa sasa, kwa hiyo hataweza kutembea, lakini itabidi mwandalie kitu cha kutembelea kama magongo pale atapopata nafuu, kwa sababu mwili wake bado haujarecover, mifupa haijakaa sawa sawa.
Lakini uhakika wa kusimama upo?
Exactly. Uhakika upo endapo tu atatumia dawa kwa wakati na mtasimama katika swala la kumfanyisha mazoezi vizuri. Lakini kuna jambo nilimshauri yule binti ambaye unamwachaga hapa amwangalie huyo. Sijui kama alikwambia. Nilimshauri kwamba kama kuna uwezekano mumpeleke huyu mtu hospitali, kwa sababu kule hospitali kuna vipimo vikubwa zaidi, mashine za ultrasound, x-ray na vipimo vingine vikubwa vikubwa ambavyo vinaweza kutumika kumfanyia check up huyu, tukajua athari zaidi zilizopatikana katika mwili wake.
Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kumtibia mgonjwa tu. Je, nakulipa au sikulipi?
Unanilipa.
Basi fanya kazi yako.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi unavyovitambua, yananogaga kwa utamu wake, yanapendeza kwa wapenda nao, usimwona analinga na bebi wake.
Zoya, kiukweli sijaamini kama utatimiza ahadi yako. Nashukuru sana kwa kutimiza hili. Hivi unajua sijaamini kama utakuja.
Siku zote wahenga husema kwamba usikatae wito, ila kataa neno. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza.
Kwanza mimi niseme asante sana. Alafu nashukuru kwa kuja. Lakini nikwambie kitu Zoya. Sina maneno mengine zaidi ya yale yale ambayo tulizungumza mchana. Kiukweli mimi nakuhitaji sana sana. Na ukikubali kuwa na mimi na kuahidi, wazungu wanasema I promise you, nitakuthamini, nitakujali, nitakupa chochote kile unachokitaka. Kikubwa tu mimi nahitaji mapenzi yako. Naomba nikubalie Zoya.
Yaani nyinyi wanaume mkiwa mnamtaka mwanamke, basi mtakuja na maneno mazuri na ahadi nyingi sana, ila mkimpata tu mnasahau kila kitu. Kiufupi tu, mimi sina imani katika mapenzi. Namaanisha huko nyuma nimepitia mambo mengi sana, nimepigwa matukio. Kwa hiyo usijisumbue kuhusu mimi.
Hapana Zoya, hebu nisikilize. Unajua watu wengi wanasema au mababu zetu wa zamani wanasema samaki akioza mmoja wote wanaoza, lakini mimi siamini katika hilo. Yaani mimi samaki mmoja akioza Namchukua namtupa pembeni, wale wengine wanafanya matumizi mengine. Mimi ni mwanaume wa kitofauti sana. Nisikilize Zoya, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nitakuthamini, nitakujali, nitakupa chochote kile unachokihitaji. Kikubwa tu nikubalie hili dhumuni langu nalolihitaji, na kukudhihirishia hilo, natimiza kile ambacho nimekuahidi mchana kwamba kuna zawadi yako.
Asante.
Haya, asante pia, lakini naomba uifunue ili uangalie nini ambacho nimekukabidhi. Na kingine, naomba ushike kiasi kidogo cha pesa ili ufanye matumizi ya asubuhi. Pokea.
Kijola.
Ndiyo, iko ni kijola. Na nimekununulia iko kwa sababu nimekuona zaidi ya mara moja, alafu unapenda sana kuvaa vijola. Kwa hiyo na mimi nikaamua nipite humo humo. Si unajua tena, akipendacho binti lazima mwanaume atanunua.
Mbele mbele yao tuwezi kurudi nyuma, naona bora nipagawe kuliko kutia huruma. Mimi napiga pasi ndefu, napika dongo la kisukuma, mimi najaribu kuiset mipango na buma, sikati tamaa. Ndio maana sometime naamua kushinda njaa na balance mabaya na mema. Usifatishe nachosema, chunga, epuka vidonda vya tumbo, usifate mkumbo, vidonda vya tumbo, usifate. Maskini Mwarabu kipindi hiko anapendana pendana na Isa, mkitambi kimeanza kumtoka. Sasa hivi fya kimbaumbau kamekonda, mbaumbau kashupa, mishavu imemtoka.
Wewe mbona unakula chakula cha mgonjwa?
Nimesema fanya haraka uende Zanzibar. Wewe usitaki kuuliza maswali mengi. Okay. Na make sure unaondoka leo mpaka pale nitakapokuambia urudi. Asa.
Amekataa kula sa madam, mimi ningefanya nini? Alafu usichokijua sasa, mgonjwa akiwa kama hivi, mgonjwa yote yule, appetite ya kula inakuwa hamna. Yaani hawezi kabisa kula. Na ukiona ameweza, ametoboa huyo anafikia, ujue hapo hamna mgonjwa, amepona au mwigizaji huyo.
Nyinyi ndo wale wale mnakulaga vyakula vya wagonjwa mpaka wanakufa.
Ndo amekuwa hayo.
Alafu mbona umemhamisha chumba?
Madam, daktari yule alisema huyu mgonjwa anatakiwa apate space, apate hewa. Sasa nikaona kile chumba kidogo, nikapiga doria ya vyumba vyote, nikakutana na hili chumba bwana kama hekalu, nikasema hapa ndo panamfaa. Wewe unaonaje kwani?
Kumbe mara moja moja una akili.
Akili nazo madam, ndio maana nakula chips.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti nazio.